Majina kamili naitwa Salama Steven Kasiwa na NYEVU Fondo. Nyevu ni langu but Fondo the time I was in love na alikuwa natumia jina chali yangu. So Fondo alikuwa chali yangu. Yeah, hayuko but ni jina ambalo lilikuwa limezoeleka na hilo watu wamezoea kita Nyevu anaita Fondo. Though siwezi badilisha juu niko na mtoto wake kwa nyumba, so anaitwa Neymar Fondo. So hata nikitoa bado nitakuwa sijafanya chochote. Hiyo jina naitumia cause of my brand. Siwezi badilisha jina yake kwa sababu nikiingia kwa media nilikuwa natumia NYEVU Fondo nikiwa na yeye mpaka tumeachana. So wakati mwingine napata ule ugumu wa kutumia jina ingine kwa sababu watu wamezoea kuniita hiyo Nyevu ikiwa na Fondo hapo kando. So mtanisamehe kwa hilo, siwezi badilisha. About my brand, kuna malalamishi mengi kuhusu brand yangu but najitahidi nitachange. Kwa sasa hivi najaribu kumaintain niwe mtu mzuri, sio yule watu walikuwa wanamuona mwaka jana, mwaka juzi. Najitahidi this 2026 nikuwe mtu mwingine tofauti. Yaani jina langu liende na brand yangu. Watu watarajie mtu mwingine tofauti kabisa na ule mtu mwenye wamemzoea. Mimi waga namfagilia sana Ruby Kache. Kwa kuwa leo ni mwanzo, si mbaya na namuombea sana, yani isiwe ameanza Kilifi akachia Kilifi. Unajua katika hii dunia kuna watu wengi na kuna content creators wengi. So kama ameanzisha hili jambo Kilifi, amefanya vizuri kuanza na watu wa nyumbani. Kuna Mombasa, kuna Kwale, kuna Nairobi, kuna mpaka Tanzania, mpaka Nairobi huko kila. Yani namuombea sana iende mbali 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 sana. Kwa show yangu ya leo nawaambia watu mafanzi wangu watarajie ukweli mtupu ambao nitaongea. Chochote mtakachoniuliza ndicho ambacho nitakachojibu bila uongo, bila kuogopa.
Umependeza mama.
Asante dadangu.
Nywele, mavazi, makeup. Na hiyo rangi ni hii yako ama ni ule mkorogo nyewe unauza?
Thank you. Mimi na rangi gani ndugu yangu? Mkorogo jamani, natumia na nauza.
Kwa hivyo wewe ni mweusi kama mimi eh?
Hapana, lakini natumia na nauza. Sijakwambia mimi ni mweusi.
Mm. Ah, okay. Sasa ilianzaje mpaka ukaamua kuuza mkorogo?
Ni kati ya moja ya hustle zangu.
Mhm.
Yeah.
Kwa hivyo ulikuwa unaanza kupaka wewe alafu ndo baadaye ukaona uuze.
Nilipaka, nikaona inanifaa, nikajaribu kwa watu wawili watatu bure na then nikawafaa, nikaona acha nifanye biashara.
Okay.
Yeah.
Na biashara imekuwaje?
Biashara imekuwa nzuri. Yeah.
Wateja wako.
Tena sana nashukuru Mungu.
NYEVU Fondo ni nani?
NYEVU Fondo ni mwanamke binadamu kama watu wengine.
Mhm.
Yeah.
Ndoa.
Ndoa sina, sijawahi kuolewa, sijawahi kuachika.
Mhm. Uko na watoto?
Wanne, baba watatu.
Watoto wanne, baba watatu.
Yeah.
Sasa kama hujawahi kuachika na uko na watoto wanne na baba tofauti tofauti, ilikuwaje? Ama wewe ndo huwa unaacha?
Nikisema watoto wanne baba watatu, ina maana kwamba nimejaribu katika mahusiano matatu na akanishinda.
Mhm. Mm. Mm.
Katika dunia tunaruhusiwa kupenda na kuacha.
Mm. Mm.
Lakini sijawahi kuacha na kupenda nishawahi.
Mm.
Lakini kuachana na mtu sijawahi achana na mtu kwa sababu sioni sababu ya kuachana na mtu.
Mm.
Lakini naweza kusema karne ya sasa hivi wanaume wanaogopa sana mimba.
Mm. Aha.
Ndio maana naweza kuambia niko na wanaume watatu, niko watu wanne, baba watatu.
Mhm.
Ina maana wote walikimbia majukumu.
Walio. Aha.
Yeah.
Sababu kubwa ya wewe kuachana na yule baba wa kwanza ni gani?
Ilikuwa mahari.
Ehe.
Yeah, ilikuwa mahari.
Hakulipa.
Hakulipa mahari.
Ehe.
Okay, baba kwanza tulipatana tukiwa shule, mapenzi ya shuleni. Mimi sikumaliza masomo kwa sababu ya primary.
High school, primary.
Mimi sikusoma by the way.
Kwa hivyo wataka kusema uliingia ball ukiwa primary?
Yeah, class 8.
Ah, okay.
Time nafaa nifanye mtihani kwa najifungua. So sikuweza kufanya hata mtihani wa class 8.
We?
Yeah.
Ehe.
Ndio hivyo tena nikazaa mtoto wa kwanza
Mhm.
nikiwa kwao.
Mm. Alikuoa ukiwa class 8?
Hapana, kitambo kulikuwa na taratibu za kifamilia kwamba ukiwa na mimba ama ukiwa mimba unakaa kwa kina kijana, alafu kijana wanakaa baada ya siku mbili tatu wanaenda kusema wivi kwa kina mvulana kwamba tuko na mtoto wenu kule.
Mm. Mm. Eh. Mm.
Hivyo ndio ilikuwa. After nimezaa mtoto wa kwanza, jamaa hakuchelewa akanipiga ya pili bana.
Mm. Na nyote mlikuwa primary?
Yeah, tulikuwa primary.
Na nani mwenye alikupeleka kule kwa wazazi wake ama ni?
Si nilienda mwenyewe?
Nilikuwa nangoja nipeleke na mimi mimba tulitiana mimi na yeye.
Ulikuwa na miaka mingapi ukipewa hiyo mimba?
14.
14.
14.
Okay. Sasa unajua kisheria ni kuwa ulikuwa underage. Hakukuwa na sheria za kuwa huyu aende jela, huyu ametia mimba underage.
Hapana, mi naweza kusema kwamba pengine wakati ule sio kama sasa. Yeah, hakukuwa na hizo sheria. Ama pengine wazazi wangu hawakufuatia hiyo sheria.
Okay.
Yeah.
Kwa hivyo sasa ulivyoenda kule ukajifungua akakuweka mimba ya pili, ukawa umekuwa bibi sasa.
Kabisa.
Kilichosababisha wewe kuondoka pale?
Kilichosababisha mimi kuondoka pale ni baada ya kuwa nimezaa wa mtoto wa pili, babangu ama wazazi wangu walitarajia ile familia kina bwana wataenda kule kwetu. Ile familia haikuenda, so ilibidi wazazi wangu wakuje wanitoe kwenye ilikuwa nimezaa, waniregeshe nyumbani.
Kwa nini hukuamua kuwa uendelee na masomo baada ya kuzaa? Kwa sababu tunaona wasichana kujifungua na wakarudi shule.
Unajua pia wakati mwingine naweza kusema kwamba wazazi wanachangia. Kosa huwa linafanywa na mtoto, then mzazi anafaa arekebishe. Lakini wazazi wangu hawakuwa wale watu wa kufuatilia kwa nini niliingia mimba na kwa nini nilizaa na kwa nini sijarudi kwa nyumba na kwa nini sijaendelea na masomo. So hiyo ilibidi nimeoleka nikiwa huo umri.
Na huyu mtoto wa pili ulimzaa ukiwa na miaka ngapi?
Mtoto wa pili tuseme nilimzaa nikiwa na 16 years.
Okay.
Yeah.
Ukiwa bado hata hujafikisha 18.
Nilikuwa bado hata kuvaa sijui kwa sikuwa najua. Yeah.
Na ulikuwa unalelewa vizuri, watoto wanakula, kilichokutoa tu ni mahari.
Nilikuwa najilea. Nilikuwa najilea. Tuseme tu kweli, mimi nimelelewa na single mother, mamangu ambaye alikuwa ni single mother.
Unamaanisha nini?
Nimekuwa nikimuona anafanya biashara zake za samaki, tumekuwa tukimsaidia. So hata nilipoenda kule kwa familia kina bwana, nilikuwa najihusisha mimi mwenyewe na kukaranga viazi, kuuza mihogo, mara kwenda kuchukua kuni nauza, ama kugota shanga.
No.
Ushapiga hizi viatu za shanga? Mimi nilikuwa napiga sana zile kazi. So siwezi kusema kwamba yule bwana alikuwa nimeolewa kule bwana anisaidia, hapana. Nilikuwa nafanya kazi kumsaidia yeye, hata yeye hakuwa na kazi. Ilikuwa ni mimi nafanya kazi zote nikimsimamia tena yeye na wale watoto wengine na familia yao yote.
Watu wa kwao. Na mamako alikubali wewe na ile miaka yako kidogo uolewe. Mbona hakusema huyu mtoto wangu acha nikae naye?
Nimekuambia inategemea na malezi ya familia na mahali kwenye unatoka pia.
Ah, okay.
Yeah.
Sasa ulivyotoka kwa ile ndoa, ulikaa muda gani kabla upate huyu bwana mwingine ambaye alikupatia mtoto?
Okay, haikuwa rahisi juu nilivyo sikutoka, nilikaa nyumbani kwa muda kulingana na ile wakati ambao ulikuwa familia kina bwana wamepeana ahadi kwetu. Ule wakati ulifika mpaka ukapita. Ule wakati ulivyopita, walivyokuja kama mwaka moja na nusu, haikuwa makubaliano, then hata ile agreement ambayo ulikuwa wamefanya na familia yetu haikuwa hiyo. Na wakati huo mimi nilikuwa nafulia, nazunguka na viazi nauza ndizi huko town, mahotelini nini. Nikaona mbona mimi, unajua that time nikimwambia familia yetu ikimwambia watafute mahari alete, nilimwambia okay, mimi tuko na watu wawili ndio, wacha nikae nao, usinihudumie, usinipe hata shilingi, but nitawahudumia wote. Wewe kitu unafanya tafuta pesa ule.
Ulete.
That time alikuwa amepata kazi, alikuwa analipwa 700 per week. Ikafika mahali nikaona huu ni mchezo. Then kuja kufuatilia ile kwenda kumuuliza kwa nini nilikwambia utafute kiwango hiki, ile pesa unapata usiwe kunipatia shilingi, wewe eka ukuje ulipe mahari turudiane. Ile kwenda kumuuliza why this, nikaenda nikamkuta kuna mwanamke mwingine kwa nyumba. Hiyo ndo siku ambayo mimi na yeye nikaamua wacha iishe, nirudi kwetu, nianze maisha yangu.
Iliisha.
Hata unajua sasa ile kuja nyumbani kwetu, ile pesa alikuwa ameacha na familia ilikuwa 10,000. So ile 10,000 ikakatwakatwa makosa, sijui mtoto alitoa mimba, sijui hivi. Ile kukatwakatwa makosa ni kama mahari yangu ilibaki only 700. So mimi nikamwambia kama mahari yangu ni 700, wamrudishie, mimi sitaenda.
Utaenda.
Na nikaamua kutoka kwetu, nikaenda nikakodisha mahali kwa nyumba 300 per month.
Nyumba aina gani hiyo?
Nyumba chini makuti, juu makuti, chini udongo, sina kitanda, sina chochote. Yaani nilikuwa niko na Kitambo kulikuwa na hizi malailon makubwa za sijui niseme ni za nini, but kwa za black kubwa. Ama alikuwa tukisikia mtu amenunua fridge, unamwomba ile box ya fridge. Kwa sababu ukitandika usiku unaweza kufanya mattress ukalalia, mchana ukaifanya kama box la nguo.
Na ukasurvive na watoto wako?
Na nikasurvive hivyo. So hivyo ndo nilianza maisha polepole tangu nyumba 300 nikaanza maisha hivyo kwenda kufulia huko. Nakumbuka kuna siku lena nikosha nyumba ya Wahindi, tukaelewana 500 per day, ilikuwa ni ghorofa tatu. Niliosha mpaka saa 12. Hiyo nyumba ilikuwa kuna miaka 2 haijatumika. Sasa mwenyewe alikuwa ametoka Warabuni ndo anarudi hiyo wiki. Niliosha hiyo nyumba mpaka jioni saa 1. Wakaja wakaangalia wakasema nyumba haijatakata. So baada ya kulipa 500 wakanipa 100.
Kai. My goodness.
Imagine. Baada ya 500 wakanipa 100. Nikasema
Ulisikiaje? Na umeacha watoto nyumbani.
nilisikia vibaya. But that time ilikuwa 100 natosha unga, natosha mboga na bado nitabaki na change. Yeah. Kitu kama mobile ilikuwa kama si 11 bob, basi ilikuwa kama 9 bob. Yeah. Katoka vizuri, karudi nyumbani na mia yangu. Na katika soko letu pale Kisumu Ndogo Majengo, kulikuwa kuna mama wengine wanachukua samaki wengi na bidi waparie. Unapatiwa zile kai za samaki kama mboga.
We? Na hiyo ilikuwa kama mwaka gani?
So tumeachana ule jamaa 2009. So hiyo story na kuongelesha kuparama samaki ilikuwa 2011, yeah.
Okay.
Yeah, 2011.
We, umepitia mama. Pole. He, what happened mpaka ukapata huyu bwana mwingine wa pili akakupatia mtoto sasa? Watatu, mtoto watatu.
We, mitandao. Unajua mitandao na mambo mengi. Mimi nilijiunga rasmi kwa mtandao 2012. 2012 pale mambo na kupost post nini, nikakutana na Handsome pale 2013. Basi ndo hivyo tena.
Mkaanza mahusiano, ukamwambia kuwa uko na watoto.
Hiyo lazima, huwezi ficha mtu kama uko na mtoto. You obvious mimi napenda kupost watoto wangu kama kawaida. Yeah. Tukakutana pale kwa mtandao wa Facebook. Alikuwa anaitwa Titus Fondo. Akanifuata Messenger. Akaniambia hi, mimi nikamwambia hi tu. Na hapo ndo mahusiano yakaanza.
Yakaanza.
Tukaenda hivyo, alikuwa na marafiki zake. So unajua kama jamaa kuna marafiki zake, pia kuna marafiki zako. So ilienda hivyo mpaka tukakutana, tukapendana, tukaishi vizuri. That time nilikuwa natumia family planning kwa sababu nilikuwa nimejua kama maisha ndo haya, wacha nitumie family planning nisije nikarudia yale makosa tena, wacha nifuge hao wenye niko nao.
Family planning gani hiyo
Ya kupanga uzazi, yani nisizae kwa muda huo sikuwa nimejipata.
Kuwa unadunga shindano ama una
No, nilikuwa nimekaa no plan ile ya miaka 5.
Okay.
Yeah. So nikaendelea na baada ya kupatana na yeye nilikuwa naendelea na hiyo tu kama kawaida 2013, 14, 15, 16. Akaniambia bwana, mimi nimekaa na wewe muda mrefu bwana. Mbona hakulii mtu hapa ndani? Elewa? Kamwambia si unajua mimi niko na hawa, alafu historia yao ni ngumu.
Ngumu, yes.
Sio kama sahihi. Saa wewe uko unataka mimi na wewe tufanye kama hivi, inabidi tuende nyumbani. Ndio nyumbani alienda. Watu wa nyumbani wanamjua, tulijuana. Mimi sikuwa najua kwao, lakini hiyo kwetu wote wanajua, tulienda na tukafanya ile taratibu inajulikana nyumbani, na ikabidi nitoe family planning ili kwa sababu mchizi alikuwa anang'ang'ana sana nataka mtoto, unaona?
Uzae.
Basi tulipotoa ile family planning tukaanza utaratibu ule wa kutafuta mtoto. Unajua madaktari wanakuambia kama unatumia sana family planning sio rahisi kupata mtoto, inabidi ukae miaka, but kuna process ambazo ukizifuata unaweza kupata mimba kwa haraka. So tukamfuata Dr. Rakesh pale akatueleza, yuko pale Malindi Buntwani, kama pengine uko na shida ya kupata mtoto unaweza mfuata. Tukapatiwa dawa pale, akawa ananiletea dawa za kutoka Mombasa za mitishamba nini hivyo mpaka mimba ikaingia. The day nilipomwambia niko na mimba, ndio siku aliniambia nitoe.
Yaani mmeshinda mkitafuta mimba, alafu ile siku unaingia mimba bwana anasema uitoe.
Siku nimemwambia niko na mimba, ndio siku ananiambia itoe.
Mm. Kwa nini?
Si mimi sijui kwa nini.
Ehe. Ehe.
Yeah, sikujua ni kwa nini.
Na hata yeye pia alikuwa anakusaidia kutafuta hizo dawa za mitishamba.
Alikuwa analeta yeye mwenyewe kutoka Mombasa. Mimi sikuwa najua anazitoa wapi. So siku mimba inaingia kumwambia niko na, yani tuko hivi mimi na yeye.
Mm.
Siku kumwambia niko na mimba ndio siku kuniambia
Itoe.
itoe. I was like, eh? Sasa ile miaka yote siku zote tumekuwa tukiangishana, mimi ndio natafuta mtoto ndugu yangu.
Mm.
Mbona sio naambia nitoe mimba?
Mm.
Naambia mimi nimekaa nimefikiria nitakwenda kufanya kazi Dubai, sitaki tena kuzaa. Nikamwambia wewe ndo unaenda Dubai, wewe na mimba, mimba niko nayo mimi.
Mm.
So wewe enda Dubai, mimi nitazaa.
Mm. Mm.
Siko tayari kwa sasa.
Eh.
Nikamwambia ndugu yangu sema ule kweli, nipatie muda nifikirie.
Mm. Mimba inakuwa.
Fikirie. Mimba inakuwa.
Mm.
So kuna day ameniita, akaniita Kilifi.
Mm.
Kwa tunakutana kwake, kwa sababu kwake Mshomoroni hapo alikuwa tunaishi na yeye.
Mm. Na alikuwa hajaoa.
Alikuwa hajaoa.
Eh.
Yeah, alikuwa hajaoa.
Mm.
Tumeishi naye those are 4 years.
Mm.
Ananijua vizuri. Yaani tunajuana yani ile.
Mm. Mm. Okay.
Yani hiyo sijui naweza semaje zaidi.
Mm. Yes, naelewa.
Yeah, hiyo.
Eh.
Sasa ashangaa tena Kilifi, kwani Mombasa kuna nini tena?
Mm.
Nakatwa na Kilifi. Nikamwambia basi kama Kilifi si ni hapa naja. Hapo mimba ilikuwa na 1 month.
Wakati huo unaishi Malindi sasa.
Mimi niko sisi tulikuwa tunaona kama unajua off yake ukuanga Friday. So akitoka wanafanya kazi na serikali.
Mm.
So akitoka Friday hiyo Saturday Sunday waga iko off.
Mm. Mm. Mm.
So it's either akuja akae Malindi mahali kwenye kwa amenrentishia, ama mimi ndio nikae na yeye mahali kwenye alikuwa amerent hivyo.
Mm. Okay. Mhm. Akakuita Kilifi.
So hiyo siku akaniita Kilifi, nikashangaa, mbona Kilifi
Mm. Mm.
this time haijawahi tokea.
Mm.
Lakini nikasema wacha niende.
Mhm.
Hapo tulikuwa tushavurugana kuhusu mambo ya kutoa mimba, unaelewa?
Ya mtoto. Mm. Mm. Mm.
Haya, nikaenda Kilifi, nikashuka pale, akaniambia kuna boda wangu anakuja kuchukue.
Mhm. Mm.
Akanichukua pale, boda akanipeleka kwa Mangwe.
Mm.
Kwa Mangwe fulani hapo kwa Mike, pale kwa Riziki.
Mm. Mm. Watu wanakunywa pombe pale.
Kuna pombe pale, nikaambiwa basi maskani yake sana yeye.
Mm. Mm.
Kakaa pale kwa huyo madha anaitwa Riziki
Mm.
mpaka kafunga Mangwe, jamaa hajafika.
Mm. Eh.
Tulipofunga Mangwe usiku huo kama saa 4, saa 5 hivi, huyu mama akaniambia tunaomba tuende pale Zimbabwe.
Usiku huo. Mm. Mm.
Hapo kuna mahali kunaitwa Zimbabwe, kuna mahali kunaitwa Zimbabwe, yaani kuna guest na kuna bar.
Mm. Yes, yes. Mm. Mm.
Tukaambiwa tuende hapo. Nikamwambia kuna nini? Amesema twende, yuko hapo.
Mm.
Tukaenda hapo tukamkuta yuko hapo. Na nilipoenda pale kulikuwa na squad tu ya marafiki zake hivyo, kasalimia, tukakaa, tukaanza kunywa.
Mm. Mm.
Mimi napenda kunywa by the way.
Mm. Mm.
Mimi nikaanza kunywa pale, then yule mama akanivuta kando.
Mm.
Hakuwa mtu mbaya by the way.
Mm.
Kanambia, ndugu yangu mimi sikujui unijui, but umenibamba wewe na kamtu mpo.
Mm.
Lakini unamwona yule mwenye akana jamaa wako pale, yule pale ni rafiki ya bwanako na anasubiri ulewe uende utolewe mimba.
Mm. Mm. What?
Akasema he,
We.
mimi? Kanambia
Sasa huyo mama ni kama alikuwa anajua hiyo story, washamwambia.
Yule mama ni kama pedi.
Ehe.
Wewe dili naye, cheza naye, mbangaize, mimi ndo nita.
Eh. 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 What?
Yeah. Yaani kama ile mimba ilikuwa imepangwa itolewe kwake nyumbani.
Hai. Ehe. Ehe.
But yule mama ile story ni kama alivyokuja kuniona nini akanihurumia, akanambia tu kweli.
Akakuhurumia, akaona una ubaya.
Alivyoniambia tu hivyo, hata nikakasirika, ile pombe hata sikunywa tena, but sikumuonyesha yule jamaa kwamba ile kitu nimejua ama nimesikia.
Eh. Eh. Eh.
So ilipofika time ya kwenda kulala, nikamwambia, nilikaa tu hivi, sikunywi na siongei hivi kama bubu.
Ukaendelea kukaa hapo ukisubiri. Eh.
Juu najiuliza kwani makosa gani ambayo nimemfanyia makubwa mpaka nifanyie unyama wote huo.
Mm. Eh. Na ni unyama by the way.
Juu haikuwa makubaliano yetu mimi na wewe ifike hapo.
Yes. Yeah. Eh.
Saa ilipofika usiku tukaenda kulala na nikamuuliza mbona unifanyia haya yote hivi?
Kanambia, mimi najua kama nilivyokuambia wewe umepata kazi kuna Dubai sijui nini. Kamwambia kama ni Dubai haimaanishi kwamba wewe utoe kiumbe ambacho hakihusiki na kazi zako. Mimi nitazaa, wewe enda Dubai sijui. Na kanambia unajua mimi nimeamua tu hivyo sitaki. Nikamwambia sasa kama hutaki haina shida, tutaongea asubuhi. Asubuhi ile akanipeleka mpaka nyumbani Malindi. Fika pale BP pale akaniambia nimepata simu ya kazi narudi. But kuna rafiki yangu Maria Stops. Shika hii pesa, ilikuwa I think ilikuwa 20,000. Akaniambia shika hii pesa, nenda utoe hii mimba. Mimi nimeongea naye kila kitu. The balance utatumia kununua fruits na uweke family planning then tutaongea.
Hey.
Unaona? Nikamwambia sasa mimi after nishatoa mimba tutakuwa tunaongea nini? Juu ni kama hii kitu umeinsist sana, sijui kama after kutoa hii kitu kutakuwa na maongezi. Unanielewa? Mi kitu ambacho nilimuuliza ni je, nikishatoa hii mimba kutakuwa na uhusiano gani kati ya mimi na wewe? Kanambia hiyo tutaongea baadaye. But we enda utoe then tutaongea.
Weka toe.
Ya tulipofika Malindi kama nilivyokuambia, akanipatia pesa, sijui kuna mtu wake Maria Stop sijui nini hivyo. Mimi nilimuuliza so kama in case mimba sikutoa nini inafanyika? Aliponiambia sijui tutajua after hapo. Nikaona hata after hapo pia hakuna cha kufanya.
Yes.
So I decided to wacha nibaki na mimba, kama ni bwana kuenda wacha tu aende.
Aende.
Na hivyo ndo alienda, sijamuona since 2017.
Na alienda kweli Dubai?
Hakuwa ienda, alikuwa amerudia na ex wake. Baadaye nakuja kupata story kwamba alikuwa atakurudia na ex wake, na ex wake alikuwa ameolewa na harusi before. Then maisha yule ex wake na bwanake akaja akashuka chini, mambo ya kikazi, wakaachwa kule. So akarudi kwa huyu kuja kumwomba msamaha warudiane, kuja kuomba msamaha warudiane, akapata upya naye yuko na demu yuko na ball, ndo akaambiwa anitoe ball ili wawe sawa.
Wawe sawa. Okay.
So hakuwahi enda Dubai na yuko.
Mm. Na huwa mnaongea?
Yeah. Sijawahi ongea naye.
Wala mtoto hajawahi kumtafuta?
Hata hajawahi kumtafuta, hata hajui yukoje since 2017 mpaka nikaza 2018.
Mm.
Yeah, mpaka leo.
Na ulilea mtoto peke yako, mtoto akakua, bado ukatafuta sasa bwana mwingine.
Juu siwezi kaa na feelings, kwa nini nikufe na nyege?
Okay.
Juu ya niliachwa. Siwezi kaa nazo.
Mhm.
So lazima nitapata mtu mwingine. Nilipata mtu mwingine, yeye akanidanganya pia naye vile vile.
Alikudanganya vipi? Mm.
Hii story ni ndefu.
Eh.
Sa wacha nifanye tu short.
Eh.
Nilipata mtu mwingine pia naye tukapendana for 3 good years, 4, 3 good years.
Mm.
Tukapendana pia naye vile, but yeye makosa yake ni kudanganya kwamba alikuwa ameachana na bibi yake.
Eh.
So yeye pia naye tulipendana, alikuwa Mkisii.
Eh.
Tulipendana vizuri. The time nimezaa, nimetoka nyumbani, kuna marafiki zangu walikuja kuona mtoto, ile kumuona akasema, ah, ule jamaa tunamjua.
Mm.
Nikamwambia basi kama mnamjua ndio ubaki huyo mtoto.
Mm.
Akaniambia hapana, jirani yetu yuko na bibi yake mahali fulani.
So for 3 years wewe hukujua kabisa huyu mwanaume ameoa?
Sikuwahi, sikuwahi, sikuwahi.
Na mlikuwa mnaishi wapi na yeye?
Tulikuwa tunaishi na mimi ukinipenda sikuchunguzi.
Eh. Eh.
Naishi na mimi venye niko na venye wewe uko.
Na kila siku alikuwa analala kwako?
Hajawahi lala. Mimi sipendi, yaani sijui nitasemaje, but hakuwahi lala. Alikuwa anarauka 12 anakuja na kunywa chai, anaenda zake kazini saa 10 jioni akitoka kazini ako hapo mpaka saa 6 usiku anaenda kulala kwake.
Eh. Eh. Kwa hivyo hukuwa unamuuliza mbona hulali?
Unaona? Sasa kama ni wewe ungeweza muuliza kwa nini?
But ni kama wewe ulijua kuna mtu because mwanaume kama eh.
No, sikujua. Juu sikuwahi muomba alale hata siku moja.
Oh, kwa sababu ya pengine watoto pale.
Hapana, sisi kwa sababu ya watoto juu kwa tunaishi 2 bedrooms.
Okay.
Siwezi muuliza mbona natoka saa hii mwenda hivi, unaelewa?
Mm.
Lakini yeye alikuwa anakaa mpaka saa 6, saa 7, saa 8 usiku anaenda zake.
Kwa hivyo hamkukosana vile ni
So hatukuwahi kosana, hatukuwahi sijui kufanyana nini.
ni
Issue ni alinidanganya kwamba alikuwa ameachana na bibi yake, but hakuna hata siku moja kwamba washai kuachana na bibi yake.
okay.
Ile siku marafiki zangu wamekuja kumtembelea kumuona mtoto pia nilikuwa hapo, ndo akaniambia, ah, basi wewe tunamjua, tunakaa naye jirani pale kwetu, huyu alikuwa na bibi yake hawajaachana hata mara moja.
Mm. Na sasa alikuwa ana provide kila kitu.
Alikuwa na provide, siwezi danganya. Alikuwa na provide.
Basi sasa you lost a good man.
No, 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 no.
Mm.
Heri ni lost lakini in peace.
Mm.
Mimi si kuna baraka nyingine unaweza zikosa.
Okay.
Hebu jiulize, the time yule mwanamume anakaa kwako kutoka saa 10 za jioni mpaka saa 8 za usiku.
Eh, eh,
Yule bibi yake na mtoto wake alikuwa 7 years, walikuwa wanasikia nini?
eh. Okay, Nyevu, twende nikuachie hapo kidogo. Wewe saizi uko na mume wa mtu na kwa sababu hata umekuwa ukipost kwa mitandao tunaona, mbona sahii igeuke? Because yule bwanake mtu si bado ako na watoto? Why now?
Bwanake mtu ameniambia kama kuna bibi. Hiyo ni tofauti na mwenye aliniambia hana bibi.
Eh, okay.
Yule aliniambia hana.
Eh,
So ile siku ulikuja kuambiwa huyu ako na bibi yake, nilisema hapana. Kwa sababu ile miaka ambayo tumekaa naye miaka zaidi ya 4, hii ni uongo.
mm.
Kama ako na bibi kweli, hebu niambieni anakaa wapi na ni wapi. Mimi sikumuuliza unakaa wapi na nani.
Usichokijua hakikuumizi, we ungetulia.
Hapana, hii kitu ambacho kiliniumiza ni why alinidanganya.
Mm, mm, mm,
Na sikuamini hapo hapo. Nilitaka kuona mwenyewe na macho, is it really ama ni watu wanataka kuniharibia.
mm, mm,
So nikaambiwa saa 12 asubuhi, si hapa nakuja 12, wewe 11:30 kuja.
mm, mm. Eh,
11:30 nilikuwa kwa gate na nikagonga, nikauliza fulani, nikaambiwa room yake ndo hii, na nikagonga, akatoka bibi yake.
eh, eh, eh,
Akaniambia unamtaka? Nikamwambia nataka bwanako.
eh.
Alipotoka bwanake, bwana ndo huyu, nikamwambia vita gani sasa?
Hakukuwa na vita pale wewe na mke mwenza ni?
Hakuna vita. Nikamuuliza, yani nilimuuliza tu niongee hapa nje ama niingie ndani. Nilikuwa nimeshika mtoto alikuwa na 1 week nimetoka hospitali.
Mm. We?
Akanambia ingia ndani, na nikaingia ndani nikakaa na nikamwambia bibi yake, mimi ni mchepuko wa bwanako na huyu ndo mtoto wake.
Mm. Kwa hivyo wewe ulijikubali kwa mchepuko na huko umeambiwa ukweli.
Sasa yeye hakuwa ameniambia ukweli, mimi nilikuwa najifikiria kama bibi juu familia kina bwana najua yote kutoka babake, mamake, dadake, au watu wote, kazi zake nini, mpaka alikuwa anaongea nao simu kama family.
Eh, eh, eh.
But hao wote walikuwa waongo. Juu hao wote walikuwa wameniambia kwamba au aliachana bwanake, aliachana bibi yake kitambo nini.
Bibi.
Si unajua tena ma in-laws tena.
Mm, mm.
Yeah, mpaka akiona hii interview hawezi shangaa juu anajua alinikosea.
Okay.
Yeah, for real, wanajua alinikosea.
Sasa ukakata mahusiano ama
Nilikata mahusiano pale pale nilipomuuliza.
mm,
Hayo ndio uliniambia mara ya kwanza.
mm.
Unajua sio danganya mwanamtu kwa hata kama unampenda but usimdanganya. Mwambie tu kweli, mimi niko na familia but nakutaka, kuna venye tunaweza ishi mimi na wewe.
Nakutaka. Mm,
Kulikuwa naambia huna, mliachana.
mm,
Mimi kitu ambacho kiliniuma ni ako na mtoto mdogo miaka 7 kwenda 10.
mm, mm,
Yule mtoto anamuona babake sijui saa ngapi.
mm,
Juu babake akitoka ni 12, akirudi ni saa 6 za usiku, saa 8.
mm, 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 mm,
Unaelewa? For 4 good years. Hakuna hata siku moja amenidanganya ati kwamba leo niko busy nitashinda kwa nyumba.
mm,
Hakuna, tulikuwa tuko hivi bamba. Na nilikuwa mpaka kwenye mtandao ananipost. Na mimi pia nilikuwa nampost.
mm, mm.
Na wakuwa wana comments. Na hakuna siku imeleta malalamishi nikamwambia basi huyu ni bwana ya mtu, achana naye. Unaelewa?
Sasa okay.
So nilipoenda kuviona vile nikamwambia mimi na wewe tuachanie tu hapa. Na kuomba tu uhudumie mtoto.
Mtoto wako na amekuwa akimhudumia.
Aliniambia haezi, aliniambia atamhudumia tarehe 5 hivyo atakuwa akituma pesa za mtoto.
Eh, eh,
Ilifika tarehe 5 hakutuma.
eh,
So yeye kivyake alikuwa anataka awe na mtoto na awe na mama. Mimi nikamwambia siwezi kuwa na baba muongo.
eh, mm. Unamwambia hao maneno bibi yule mwingine akiwa hapo?
Akiwa hapo kwani tunadanganyana?
Eh,
Si bibi ako hapa, mimi niko hapa na bwana ako pale.
eh.
Hivyo.
Okay. Noma.
Lakini uzuri kwa bibi ananijua.
Mm.
Ananiambia mimi nakujua uko na bwanangu wewe, si kama wale wanawake wengine wenye nimekuwa nao because
Na mbona yeye hakuwahi kuja kukuconfront kuwa wewe uko na bwanangu?
kwa sababu aliniambia kitu ambacho aliniambia ni kwamba wewe haujawahi sababisha drama zozote kama wale wanawake wengine.
Mm.
Juu wanawake wengine wenye walikuwa wametembea na huyo bwana walikuwa wanavaa nguo za ule bwana, wanapiga picha, wanamtumia, tuko na bwanako, vile vishindo nini.
Mm.
So yeye kitu ambacho nisifu nacho ni kwamba wewe sio mwanamke ambaye unapenda drama. So hata najua kwenye unakaa, najua kuna bwanangu, najua ulikuwa na bwanangu.
Mm. Mm. Mm.
Mpaka leo ni venye umekuja hapa kwangu nashangaa ni kitu gani ambacho kimekosekana.
Mm.
So mimi nikamwambia tu ule kweli kwamba mimi afadhali ulijua mimi niko na bwanangu.
Okay.
Mimi sikuwa najua kama bwanako ako na bibi, ako na bibi.
Nako na bibi. Na hivyo ndio sasa mtoto wa nne.
Na hivyo ndio nimejua bwanako ahudumie tu mtoto wangu, mimi na bwanako tunachania hapa hapa.
Mm. Na hivyo ndio ulikuwa single mother of four.
Na hivyo ndo niliachana na yeye, na hivyo ndo nika single mother of four.
Okay.
Yeah, hivyo tu.
Kuanzia hapo mpaka sasa hivi hujataka tena kuolewa ama kuishi na mume? Ah, though uko na bwana wa mtu, mimi najua hiyo.
Ah, bwana wa mtu tena.
Eh.
Unajua hakuna kitu kizuri dunia kama kuambiana ukweli. Mimi napenda sana katika mahusiano napenda sana kuongea ukweli.
Mm.
Sipendi kudanganya.
Mm.
Kwa sababu mimi si yule mtu wa kuruka mahusiano haya baada ya mengine.
Mm. Sasa nikuulize swali.
Niulize.
Umesema yule bwana wa kwanza mwenye alikudanganya alikuwa ni wa mtu lakini hakukwambia ukweli. But sasa
Wa kwanza alikuwa ni bwanangu, tumeanza naye maisha, nikaja nikatolewa. Wa pili ndo aliniambia nitoe mimba.
no,
Wa tatu alikuwa bwana ya mtu akanidanganya, alikuwa ameachana na bibi yake.
watatu mtu. Sasa mimi niko hapa kwa huyu bwana wa mtu mwenye alikudanganya, bado yule mke wake alisikia vibaya hata kama ulidanganywa.
Aha. Aha.
Sasa huyu mwenye uko naye sasa bado ni wa mtu, hata kama umeambiwa ukweli, ukumbuke the woman hajakuambia.
Ah.
Ehe.
Stori ya siku nyingine hiyo.
Eh? Usiruke. Eh?
Hiyo ni stori ya siku nyingine.
Na kuona uko na tattoo kwa mwili ziko na maana gani?
Tattoo kwa mwili wangu ni kwamba baada ya yule, yani baada ya yule yale yote ambayo nilipitia, ilifika mahali mpaka nikamwambia, yani Mungu, mbona mimi?
Mm. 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 Mm.
Nilienda pale Buntwani, kuna siku moja kwa nataka kujitoa uhai.
Mm.
Yaani niruke pale kwenye ile zame pale baharini nikufe kabisa.
Mm.
Yaani ile, yaani unafikiria mpaka unafika mwisho. Mbona mimi?
Mm. Mm.
After yale yametokana kwa huyu bidada watatu.
Mm.
Kutoka yani ingia pale kwenye maji, kuna jamaa mmoja akaja akaniokoa.
Mm. Mm.
Rafiki yangu tu mtandaoni, sitamtaja jina kwa sababu huwa si mtu wa kutaja taja.
Mm. Yes, okay.
Akaja akanitoa pale, akaniambia ndugu yangu, hata kama unapitia nini, lakini kwa kujua maisha bado yanasonga mbele.
Mm. Mm.
Yaani maisha bado yanaendelea ama yanasonga mbele.
Anasonga. Mm.
Alikuwa ananiambia hivyo, life goes on.
Mm.
Nikamwambia nipeleke kwa mtu anichore tattoo.
Ndio hiyo hapo sasa, life goes on.
Ndio nikaenda nikachora hapa life goes on.
Okay.
Na Nyevu ni jina langu.
Mm.
Sijawahi ongeza na sitamani kuongeza tattoo nyingine.
Ungepewa nafasi ya kubadilisha kitu yoyote ambayo imekuwa kwa maisha yako, ungebadilisha nini?
Ningepatiwa nafasi ya nyingine ya kubadilisha.
Nafasi ingine.
Si kuua, kubadilisha.
Kubadilisha yani maisha yako vile alivyoenda, ukiwa shule ukapata ball.
Kubadilisha.
Yani maisha ingeregeshwa nyuma kidogo.
Nipewe bunduki.
Sikupewa bunduki. Nasema yani ungepewa chance ingine ya maisha, ujichagulie maisha.
Nifanyeje yani katika chance? Tayari maisha yangu yameshaharibika.
Okay.
Sio hata ningepewa chance ya kurudi nyuma, huko nyuma kote kulishaharibika.
Mm.
That's why nasema life goes on.
Mm. Mm.
Wacha nifikirie ile ya mbele.
Mm.
Juu hata huko nyuma sina kumbukumbu nzuri hata moja.
Na ungetamani kuolewa tena?
Sitamani.
Sasa kama ni nyege huo una handle vipi? Kwa sababu wajua mwili lazima
Mimi sio mtu ambaye niko na nyege cheap cheap. Yaani sina zile nyege za kwamba ni lazima nikulwe ama nikulane au niko nazo, but kwa mtu ambaye nataka ama tunatakana, sijui nisemeje, lakini si umesema niko na mume wa mtu, basi ndio hivyo.
lakini ziko. Okay. Mm. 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 Okay, wewe watu wanakuita mshangazi. Mshangazi sasa sisi kitu mimi naelewa ni kuwa unaweza lipa kabenten kaka kushughulikia, hujawahi.
Sijawahi.
Okay. Kwa hivyo wewe mwanaume gani mwenye huwa anakufaa katika maisha yako?
Mwanamume yote tu bora awe mwazi.
Pesa uangalii.
Siangalii pesa, najua kutafuta mwenyewe mbona.
Okay. Yule Nyevu wa kitambo na wa sasa ni tofauti, kwa sababu hata mimi nimekuwa nikikufuatilia sana. Sasa hii nakuona sasa ni kama umejirebrand, wewe ni content creator, unajishughulisha na mambo ya hivi na hivi. Mbona uliamua kufuata huo mkondo?
Kwa sababu nikuja ngakaa 2025 hii ya kitu kama tarehe 30, nikajiita mkutano mimi na mimi mwenyewe, I and myself kama wazungu wanavyosema, I and my, nikajiuliza mimi ni nani?
Mm. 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 Self. Mm.
Unajua kabla ujijue lazima ujiite mkutano, ujiulize wewe ni nani, unataka nini na kwa nini iwe hivyo.
Mm. Mm. Mm.
So nikuja nikajiketisha na nikajiuliza kwa nini yale yote nimefanya, kwa nini yafanyike?
Mm. Mhm. Mm.
Yote yasingefanyika isipokuwa mimi mwenyewe kuyakubali.
Ya kuvaa. Mm.
Na mimi kuyakataa yafanyike tena, mimi mwenyewe pia kuyakataa.
Mm.
So kama msichana mwenye unaangalia ETV, usiwahi kutumika kwa malengo ya kwamba huyu atakuja kunifaa.
Mm. Mm. Mm.
No, usifikirie hivyo.
Mm.
Kuna maisha yako ambayo yanakuhitaji wewe mwenyewe.
Mm.
Ukiniangalia kama mimi at age of 33 years, sasa niko na watoto wanne.
Mm. Mm. Mm.
Mtoto wangu ako 18 years, mimi niko 15 years.
Mm. Mm.
Nilizaa niko na 15 years.
Mm.
So tumepishana hapo na 18 years. Niko 33, yeye ako 18. Sasa hii ingekuwa pengine natarajia kupata mtoto wa kwanza. Kumaanisha kwamba huko nyuma ingekuwa nimekula maisha, sikula maisha, nafaa sasa ni kule maisha. But kwa katika umri ambao nafaa ni kule maisha, niko na mtoto mkubwa ambaye ananiangalia, so siwezi kula maisha juu niko na mtoto mkubwa.
True.
Unaelewa?
Kama uko 33 sasa hii life yako ndio inafaa kuwa ndio inaanza.
Ndio nafaa sasa iwe na chacha, lakini sasa katika karne ya sasa mimi ni mtu mzima sasa. Juu niko na mtoto mkubwa ambavyo vile vitu ambavyo nafaa nifanye mimi, anafaa au yeye anafanya yeye. Unaelewa sasa? Sasa hiyo ndio kitu ambacho yani kama ningeambiwa siku zangu zirudi nyuma, tayari maisha yangu yameharibika, lakini ningeambiwa siku zangu zirudi nyuma, nisingeweza.
Okay.
Nisingeweza hata mtoto mmoja. Ndio ningezaa kama nilikuwa na 50 years. Ningekula raha.
Advice kwa wasichana ambao ni wadogo, ambao pia wanajitafuta saizi.
Kwa wasichana wale wadogo ambao
Yaani uadvise msichana wa kama 25 years pale 26.
Okay. Kwa wale wasichana ambao wananiangalia sasa hii, mimi ningependa kuambia kwamba msige mkondo wangu. Kuzaa kuku, usitangulie kuzaa mapema. Na nimewambia kwamba nishawahi zaa nikiwa shule, haikunisaidia. Na nishawahi zaa kwa sababu ya kupenda, haikunisaidia. Na nishawahi zaa kwa sababu ya mapenzi vile vile pia haikunisaidia. So ningependa kuambia kwamba muzae mkiwa nyinyi wenyewe mmefikisha, na mzae nyinyi wenyewe kama yani mmejipata katika kiuchumi na mapato yenu, kwamba hata nikizaa yule mwanamume akinikimbia naweza kumudu. Tuache hii tabia ya kuanikana after umefail kupata baby daddy mwenye anakujumikia mahitaji yako.
Speaking of kuanikana, nimekuwa nikiangalia mitandao yako, unampost pale baby daddy mmoja, ukae wiki nyingine upost yule mwingine.
Yes, kwa sababu yote ni machungu ya maisha, na ukiangalia hivi hakuna kitu kibaya kama kuzaa na mtu mwenye hakuna kila kitu alafu hahudumii. Ukiangalia kama Baba Neymar ni mtu na uwezo wake ambao hata sasa hivi nisingekuwa na nikisumbuana na yeye kusimalizia mtoto ama nimlazimishe nini, hapana, ni mtu ana nafasi zake. Ukiangalia kama Baba Ivy the same. Ukiangalia kama wale watoto wawili ambao nilizaa na yule jamaa mwanzo, hana uwezo ule mkubwa, but huwa namuelewa. Ni mtu ambaye kama kile kidogo ako nacho, akiniambia ako nacho, analeta watoto wake anapatia, mimi sina shida na yeye. Ndio maana ukiangalia sana sana waga naanika watu wawili, baba huyu wa Baba Neymar na Baba Ivy. Ni watu ambao hani hatuongei kabisa na wala hatusaidiani chochote kabisa. Na ni watu ambao wako na uwezo nao. So wale hawa watoto wawili niliwazaa kwa ajili ya mapenzi. So msiwahi zaa kwa sababu ya kwamba umependa mtu ati wacha nimzalie, hapana. Zaeni mkiwa nyinyi wenyewe mmefikisha kuzaa. Na msiwahi zaa mkiwa katika umri wangu mdogo ambao mimi nimewahi zaa. Mtateseka na mtakuja kuteseka na hakuna mtu ambaye atakuja kuwasaidia. Sio serikali wala sio binadamu wala sio wa kwenu na wala sio wewe mwenyewe. Katika social media unaweza kuona mimi niko na raha, but usiku nikizima taa unakuja kunipata mimi nalia kwa sababu nafikiria watu wanne kesho watakula nini. Lazima nikishazima data na kuaga mzazi huku nyuma ya kamera. Nijiulize, huyu amefukuzwa leo, kisha atafukuzwa mwingine, kesho mwingine, na yule mwingine vipi? So ningependa kuambia dada zangu wadogo, someni, fanyeni kazi, jiwekeni savings zenu. Ikifika umri wa kuolewa, oleweni, zaeni kwa wakati unaofaa, na mzae wakati mkiwa na hela zenu wenyewe, ndo hata wanaume wakiwakataa mwe mnaweza kuwahudumia watoto wenu ili wasije kuteseka hapa duniani, kwa sababu leo tunaishi, kesho tunakufa. Yeah.
Okay, tukimalizia, nimekuwa nikikuona mara umepost uko kwa club, nikaangalia Nyevu huyu ni kama anapenda kulewa sana. Ni nini hiyo yenye inakufanya wewe sasa unakuwa mtu wa pombe?
Majukumu, wakati mwingine stress. Naweza kuwa niko kwa nyumba pale nafikiria vitu vingi. Hakuna hii mambo ya single and happy tena nayo. Hakuna kitu kama hiyo.
Okay.
Kusema ule kweli hakuna mambo ya single and happy. Kuna wakati unafikiria vitu mpaka unafika mwisho. So baada ya kufikiria yale mengine ambayo yatakutoa uhai duniani, nafikiria tu acha niende nilewe,
Utoe stress.
Niende nilale, bora kuche niangalie mambo ya kesho.
Thank you for your time. This is the Ruby Kache Show. Thank you for watching. Tumekuwa naye NYEVU FONDO, influencer from Kilifi.
Aya songerani ano, usikize mambo, mambo madzo ga Ruby Kache. Ruby Kache, Ruby Kache. Ruby Kache ana moro aliwo. Ndani ya Kuna show.
RK Media.
The Ruby Kache Show.